Wakenya wamebakiza siku chache kujiandikisha kwenye mpango mpya wa bima ya afya uliopendekezwa na serikali. Hata hivyo, hali ya sintofahamu imekumba wananchi wengi huku wengi wao wakielezea kutoridhishwa kwao na mpango huo.
Lakini mambo ya SHIF na mi maoni yangu ningeona hii NHIF ikarabatiwe baada ya kuanza kitu mpya, na yote ni ya serikali. Tutafurahia kuona kama ikikarabatiwa na tuone hakuna matatizo, kwa hiyo ndio tutaona kwa kweli tutaridhika, baada ya kujenga nyumba ingine mpya kutoka chini, alafu pia ina magharama zake na pia kuna zile duration itachukua, na hii bado ilikuwa inaendelea na ni ya Kenya, ni ya Wakenya.
The officers from the NHIF were not able to see end to end how many people have been admitted, but at the end of it, they only received claims which are submitted to them. Whether those people are admitted or not, it was not possible for them to do it.
SHIF hiyo tumeona ni vizuri na ni mzuri, lakini kwa upande wetu sisi inatufinyilia kulingana na kifamilia na kimatoleo. Upande wetu iko sawa juu kulingana na matoleo unaweza toa kidogo kidogo mpaka ufike target ya pesa zile imeandikiwa. Na kwa upande wetu ya kutufinyilia, inatufinyilia kulingana na vile inasema nitakuwa nikilipia kulingana na vile tuko. Kama niko na watoto wanne na bibi wote ninawalipia per man. So kulingana na hivyo inanifinyilia mimi. Unajua NHIF ulikuwa unalipa 500 na inasimamia wewe na familia yako. So hapa hiyo inatufinyilia sana kulingana na NHIF vile iko. Kama angefanya kulingana na vile NHIF ilikuwa, tunalipa hiyo 500 na kama una hiyo 500 unaweza lipa kidogo kidogo. Hiyo tunaweza shukuru sana, tuone kweli imeangalia sisi watu kama raia.
Baadhi ya wananchi wameeleza kuwa wanahisi hawana taarifa za kutosha kuhusu faida na athari za mpango huo, na wengine wana wasiwasi kuhusu gharama zitakazotajwa.
Waweke kiwango hata kama ni kama vile ambavyo NHIF walikuwa wameweka kiwango fulani, waweke kiwango fulani ambacho kama ni wewe you are the head of the home, eh? Uwe sasa wewe ndio una kile unajua utalipa, unalipa ambacho kitasimamia hao watu wote, kuliko wakwambie ulipe per head, kwa sababu hiyo per head na vile uchumi iko itakuwa ngumu.
Serikali kwa upande wake inasema kuwa mpango huu utaleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya nchini. Tunafuatilia zaidi kuhusu jinsi wananchi wanavyoendelea kukabiliana na mpango huu wa bima ya afya, na tutakuletea taarifa zaidi kadri muda wa kujiandikisha unavyoyoyoma. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Mary Wambui.